Asubuhi wananchi wote wakiwa wametoka kwenye maeneo ya mashamba yao, lakini baada ya masaa machache tukaona magari yakawa yamejaa kwenye daraja hili, na uongozi husika wa wilaya na mkoa pia wamefika hapa na kutusaidia kuvusha magari, na usalama umekuwa uko vizuri mpaka sasa hivi magari yote yameshaanza kupita na hali ya maji imepungua. Lakini pia tunaishukuru serikali kwa kufika kwa wakati kuwasikiliza wananchi na madereva wote ambao walikuwa wanataka kuvuka haya. Kwa kweli mpaka sasa hivi hali ni salama na maji yamepungua. Tunawashauri madereva wote na wanaosikiliza taarifa za pembeni wasije wakajua kwamba daraja limekatika. Daraja liko salama, isipokuwa maji yalipita juu ya barabara tu.
Kimsingi tuko hapa kuanzia saa 3 asubuhi. Palitokea mafuriko, maji yalikuwa yanapita juu ya daraja. Kwa ajili ya usalama wa watumiaji wa barabara, tukaamua kufunga barabara mpaka pale maji yatakapopungua. Kuanzia majira ya saa 7:30 mchana tumeanza kuvusha magari. Kwa hiyo barabara inapitika, hali inaendelea kuwa shwari na maji yanaendelea kufuata mkondo wake. Kwa hiyo watumiaji wa barabara na watoa hofu, barabara inapitika.
Nimesimama hapa kuwatoa hofu wananchi. Kuna habari za upotoshaji kwamba daraja hili ambalo liko katika kijiji cha Nkuhi limekatika na magari hayapitiki. Kama mnavyoona nyuma yetu, tumepata tatizo la mafuriko. Kweli daraja kuanzia saa 3 asubuhi ilikuwa ngumu kupita kutokana na wingi wa maji, lakini baada ya juhudi kubwa zilizofanyika za vyombo mbalimbali vya serikali, sasa kidogo magari yameweza kupita. Kulikuwa na foleni kubwa sana na tunafanya ushirikiano mkubwa sana na wenzetu wa Manyoni, jeshi la polisi Manyoni pamoja na DC wao, na mimi nikiwa mkuu wa wilaya huku Ikungi, tunashirikiana kuhakikisha kwamba magari yanapita kwa zamu. Magari yangeweza kupita yote kwa wakati mmoja, lakini kuna lori inaweza kama mliona hapo nyuma limeharibika kutokana na wingi wa maji tangu asubuhi. Kwa hiyo tunaruhusu gari moja moja, lakini yanakwenda vizuri na abiria wote ambao wanasafiri kwa muda huu wasiwe na hofu, tutaendelea kuyaruhusu haya magari. Tuko hapa mpaka paweze kuwa pamekaa sawa sawa. Tuendelea kushughulikia gari ambalo limeharibika ili likiweza kutoka basi magari japo yatakuwa yanapishana kwa mwendo wa taratibu, lakini yataweza kupita vizuri. Kwa hiyo msiwe na taharuki, tayari safari zenu wale mnaosafiri mkiamini labda daraja limekatika au kuvunjika. Daraja lipo, magari yanaendelea kupita kama mnavyoona, yanatoka sasa upande wa Manyoni, na baada ya muda mfupi kuanza kuruhusu magari mengine yanayotoka upande wa Ikungi kuelekea Dodoma na kadhalika.